Mamia ya wahamiaji wa Kiafrika walioko kizuizini nchini Israel wameandamana siku ya Alhamisi pamoja na kuendelea na mgomo wa kula chakula wakipinga sera mpya ya Israel ya kuwafukuza ama kuwafunga maisha na kuapa kuendelea na mgomo hadi ufumbuzi utakapopatikana. Wahamiaji hao walitembea umbali mfupi kutoka kituo cha wazi cha Holot hadi gereza la Saharonim wakitaka kuachiwa kwa wafungwa. Serikali iliwahamisha wahamiaji wa Eritrea waliokuwa kwenye kizuizi cha Holot na kuwapeleka jela hiyo baada ya kukataa kuondoka.
Because of the Israel government forced us to enter to the prison for unlimited time, so it's very terrible and sadly, so we protest for that.
Wahamiaji hao waliishi katika vitongoji masikini kusini mwa Tel Aviv, mji mkuu wa kibiashara, lakini uwepo wao umesababisha msuguano na Waisraeli wengine. Israel inajiandaa kuwarejesha maelfu ya wahamiaji wa Eritrea na Sudan walioingia nchini humo kinyume cha sheria na inapendekeza kuwapeleka kwenye nchi nyingine ya tatu inayodhaniwa kuwa ni Rwanda ama Uganda.